Yaani manake wewe uliniambia ni msemaji wa chama. Maana niliona uniambie niondoke au
Wewe usiondoke, kazi ya wewe mwandishi wa habari.
Naomba nizungumze na wewe kaka, haina shida.
Wewe ongea naye, lakini wewe kwenye katiba ibara ya 46 kuna freedom of expression, sawa? Ni katiba ya nchi hiyo ya kujielezea. Imeeleza, tunajielezea sisi.
Tunataka
Tuiambie Mbeya, rushwa iliyokula marabii wa Masa, tunataka tuiseme hapa.
Kwanza Kuna uchaguzi gani? Uchaguzi wa kata unafanyika kwenye kanda. Umeelewa? Wewe endelea na harakati zao. Endelea na harakati zako, endelea na kazi yako unayoitaka kuifanya, uliyokuleta uje uifanye.
Ndio.
Asante sana mwandishi wa habari. Tuko hapa nje ya kanda kushuhudia sitafahamu uchaguzi wa kata ya Ruanda ambao watu wote wanasikitika. Ni kwamba kwa kweli inasikitisha sana. Kiujumla ni kwamba huyu msimamizi ambaye anaitwa Sinamanzi ameleta sitafahamu baadhi ya kata nyingi nyingi ikiwemo kata ya Kalobe, ambapo kata ya Kalobe ni mwenyewe niliondolewa kwenye uchaguzi, vile vile sikuruhusiwa kupiga kura wala kuchaguliwa kutokana na hali ambayo iliendelea pale baada ya mwenyekiti wangu David Mwakalobo kupokea 400,000 kutoka kwa David Mwambigija na mimi kuzikataa kugawana zile pesa, ndipo msimamizi Sinamanzi akaamua mimi niondolewe katika uchaguzi kwa sababu mimi vile vile nilikuwa mtiania katika uchaguzi huo ambao uliofanyika tarehe 21 mwezi huu.
Nini ambacho kimetokea leo?
Leo kilichotokea ni kwamba msimamizi Sinamanzi alitangaza uchaguzi wa kata ya Ruanda ufanyike kanda. Baada ya hapo viongozi wa kata Ruanda walipofika pale walikataa kata uchaguzi usifanyike hapa kanda. Kwa mantikio sasa ni kwamba uchaguzi huo haujafanyika kutokana na viongozi wa kata Ruanda kutokubaliana kufanyika uchaguzi wa kanda baada kuona kata zote zilizofanyika kata 15 hazijafanyika, uchaguzi haujafanyika kanda. Kwa baada ya hapo kilichoamuliwa, Sinamanzi mpaka dakika hii ametoa maamuzi kwamba viongozi wa kata husika ambaye kata Ruanda wameamua kwamba wao ndio wakaandae huo uchaguzi. Pili, na yeye vile vile amesimamishwa kuja kusimamia uchaguzi wa kata Ruanda.
Asante. Kwa jina anaitwa Christopher Ndonile Chapi, ni mwenyekiti wa Chadema kata ya Ruanda. Tumefika hapa leo, uchaguzi wa Mbeya mjini unavurugwa na msimamizi wa jimbo. Kama mimi mwenyekiti kata ya Ruanda sijawahi kupewa taarifa yoyote ya uchaguzi ndani ya kata ya Ruanda zaidi ya kusikia tetesi na kuzifuatilia hizo tetesi chaguzi wapi zinafanyika. Na nikimpigia simu kama msimamizi yeye wa jimbo kumuuliza chaguzi kata ya Ruanda tunasikia kama inafanyika kwenye kata ya Ruanda, mimi kama mwenyekiti sina taarifa. Anakiri wazi, ni kweli nimewaambia Mwansasu asimamie uchaguzi. Nikamwambia Mwansasu yeye ni nani kama kwenye ni nani kwenye kata? Anasema ni Woko. Nikamwambia Woko ni mmoja tu ambao anasimamia chaguzi za matawi, ambao wenzeni matawi anakuja kuchagua kata. Anasema mimi ndio nimemtuma kusimamia hizo chaguzi za matawi. Kwa kama mwenyekiti na kamati tendaji yote ya kata ndio wenye maamuzi ya kufanya maandalizi ya chaguzi kwenye kata, lakini hatujawahi kushirikishwa na hatujawahi kupewa taarifa. Leo ambacho kimetokea leo, tumeambiwa kuwa kuna uchaguzi wa kata ya Ruanda unafanyikia kanda nje ya kata ya Ruanda. Nje ya kata ya Ruanda tumekwenda pale kama wanachama kupinga uchaguzi usifanyike nje ya kata ya Ruanda, na wajumbe wa wanachama kata ya Ruanda, wa mjumbe wa mkutano mkuu hawakulizika na hiki kitu. Kwa nini uchaguzi ufanyike nje ya kata yao? Kwa tumekwenda pale tumefanya maamuzi ya kutokukubaliana na uchaguzi huu. Na Sinamanzi na kumwambia wazi kata ya Ruanda hatuna imani na wewe. Na yeye kalizia kusema hana.
Hawezi kusimamia hizo chaguzi kuanzia sasa, atateua mtu wa kusimamia chaguzi ndani ya kata ya Ruanda, na maamuzi takia tupewe sisi viongozi wa kata ya Ruanda kwenda kusimamia uchaguzi, kwenda kufanya maandalizi ya chaguzi ya kata ya Ruanda. Kwa hii ni dharau ndani ya kata ya Ruanda kwa uongozi ambao upo. Kama mwenyekiti hatushirikishi na ngazi ya juu ambao ni msimamizi wa uchaguzi ndani ya jimbo la Mbeya mjini.
Majina naitwa Recho Ambonisie, ni mwanachama wa chama cha ni mwanachama wa Chadema. Tuko hapa kanda, tulikuja tulivyopata taarifa kwamba kuna uchaguzi kanda, uchaguzi wa kata ya Ruanda, na mimi nikiwa ni mwanachama wa kata ya Ruanda. Ni kitu ambacho tumekuja kupinga kwamba hatuwezi kufanya uchaguzi nje na kata yetu. Kwa maana hiyo kata za wenzetu wote wamefanya uchaguzi ndani ya kata zao, lakini kata yetu ya Ruanda tukaambiwa tuje tufanye uchaguzi ndani kanda hapa, ofisi za kanda. Kitu ambacho sisi tumepinga tukiwa sisi na viongozi wetu kwamba uchaguzi hatuwezi kufanya kanda, inatakiwa uchaguzi tukafanye ndani ya kata yetu ya Ruanda. Kwa hiyo leo uchaguzi umeahirishwa, kwa hivyo tunasubiri taarifa maalum watupangie siku, na pia yule msimamizi wa uchaguzi tumemtoa, hatumtaki tena, tupate msimamizi mwingine aje ndani ya kata, kwa sababu tuna wazee kwenye kata yetu. Hatuwezi wazee tukawasomba kule tukawaleta kanda, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wazee wapo kule ni wengi, wanasubiri wafanye nini? Wafanye uchaguzi. Kwa hiyo inabidi uchaguzi upangwe, sisi ndio tutaandaa maeneo ya kufanyia uchaguzi, tutaandaa ukumbi. Kwa hiyo tunasubiri tamko kwamba ni tarehe ngapi, wanachama wote wa kata ya Ruanda tujiandae siku ambayo tutapangiwa hiyo tarehe tukafanye uchaguzi kwenye kata yetu.
Kwa jina naitwa Hawa Mwamengo, ni mjumbe katika kata Ruanda. Ni kitu cha kushangaza na cha kusikitisha. Kata zote karibu 30 ngapi tunafanyika uchaguzi kwenye kata zao. Tunashangaa kata Ruanda ina nini mpaka tukaletwa kanda kufanyia uchaguzi. Na tunasikitisha kitu kama hiki. Kata sisi tukawabebe wazee kule kwetu na bajaji tuwalipie wakachague viongozi wao kule. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana tunaomba serikali inasimama na sisi. Kuna viongozi wa ngazi za juu wanatusikiliza. Watuandalie msimamizi wa uchaguzi katika kata yetu. Na watupe ndani ya siku mbili hizi. Vinginevyo pata chimbika. Yaani kufa beki, mpira uingie nyavuni. Tukakutane kule.
Jina naitwa Nora Joseph Mwaji, ni katibu kata ya Ruanda, baraza la wanawake kata ya Ruanda. Hususan ninazungumzia kata ya Ruanda. Tuna masikitiko makubwa sana kutoka kata yetu ya Ruanda. Tunalolizungumzia leo hapa, kuna uchaguzi umeandaliwa na nani Sinamanzi kwenye mtaa ambao hauhusiki na uchaguzi, ambao ni kata yetu ya Ruanda. Kwa hiyo imekuja sitofahamu. Uchaguzi wetu ilibidi tuandae sisi na tuna viongozi wetu wa kata. Sasa wameleta uhuni. Baada ya kufanyia uchaguzi wetu kwenye kata yetu ya Ruanda, wanatuleta kanda. Tuna kata 36. Hatujawahi fanyia uchaguzi kanda, tunafanyia kwenye kata yetu. Zaidi ya hapo, wametuletea vurugu, wametuletea polisi karibu mara mbili. Viongozi wetu wamepigwa, wameumizwa na hawajachukua hatua lolote, liko kimya. Leo wanatuambia uchaguzi uko kanda. Kwa hiyo tumekuja kanda, tumepinga uchaguzi. Na Sinamanzi tumemkataa, hawezi kwenda kusimamia uchaguzi kanda, na tumemkataa, hatumtaki. Yaani hatumtaki kuanzia saa hizi na tusimuone. Na hii sauti ninapaza kama katibu BAWACHA hadi taifa wasikie.
Kwa majina naitwa Tegemea Sanga, mimi ni mwenyekiti kata ya Ruanda, baraza la wanawake. Mimi kilichonishangaza, mara ya kwanza tulikuwa kwenye uchaguzi wa usajili ndani ya chama, tulimuita huyo huyo Sinamanzi aje asimamie usajili ndani ya chama. Katika usajili ule Mwasasu alileta maaskari kwenye huo uchaguzi wetu, alileta maaskari. Katika kuleta hao maaskari walijieleza kabisa, sisi tumetumwa na nani? Tumetumwa na Mwasasu, tumetumwa na Mwambigija, tumetumwa na Judith Mwampiki kuja kumkamata XD. Kitu kilitushangaza sana. Yeye kama Sinamanzi hakuchukulia jukumu lolote kwenye hilo swala. Likapita hilo. Hatua yote hakuchukulia. Likapita hilo, akaja akamkamata. Kesho yake katibu wetu akakaa ndani. Akakaa ndani siku tatu. Haya, limeisha hilo. Tuko msibani, kuna mwenyekiti wetu baraza la wazee. Baraza la wazee amefiwa na mtoto. Tuko msibani tunashangaa, watu wanatuambia kule wanafanya uchaguzi. Nani ameandaa? Mwasasu.
Yaani mwenyekiti baraza la wazee amefiwa na mtoto, yeye ameandaa uchaguzi. Kuna nini? Tukawa tunaondoka tunaenda mahali sehemu ya tukio. Sitafahamu, tumekaa sana. Tumekaa kidogo tu, tunashangaa tu maskari hao hapa na magari mawili. Gari moja lilipotea laini ya kuingilia jinsi walivyokuwa wanawaelekeza. Lingine lilifika, anaposhuka tu anauliza Mwambigija yuko wapi? Tukabaki tunashangaa kwamba huyu mtu na maana hawa maskari wameitwa na Mwambigija. Hicho kitu kilitupa sana mshangao. Wanauliza vurugu ziko wapi hapa? Mmeanza uchaguzi? Tunasema hatujaanza uchaguzi. Uchaguzi hatujaanza. Wanamuuliza wewe, ehe, nani hapa mwenyekiti? Mwenyekiti akajitambulisha kwamba mimi hapa ndio mwenyekiti. Wanamuuliza Mwansasu, wewe umeandaa uchaguzi kama nani? Mimi nimeandaa uchaguzi kama woku. Umeandaa kama woku? Sasa unasema kwa nini unasema pana vurugu wakati hapana vurugu wakati uchaguzi haujaanza? Mimi hawa nina arabi yao, sijui nini nani, haeleweki hata anavyovieleza. Hilo nalo likapita. Huyo mtu hawamchukulii kitu chochote. Wananyamaza kimya. Taifa wasikie hili jambo. Tunakoelekea hiki chama tunaanza kuchafuana kwa sababu wanamruhusu mtu wa CCM aandae uchaguzi ndani ya Chadema. Kitu hicho kimenishangaza sana. Haya, tumeondoka pale, tumezuia uchaguzi ule haujafanyika. Polisi wenyewe walitoa mwongozo kwamba waliona kitu ambacho kinaendelea, walitoa mwongozo kusema uchaguzi hauwezi kufanyika hapa mpaka watakapokaa upande huu na upande huu, mkae muyamalize ndipo uchaguzi ufanyike. Hicho kitu hakikufanyika. Leo hii jana tunasikia tena tetesi, hawajawaambia viongozi wetu wakati. Tunasikia tetesi tu kwamba uchaguzi uko kanda. Uchaguzi uko kanda, tukabaki tunashangaa. Tunafika leo kanda pale, tuko hapa kanda, tunashangaa tunakuta Sinamanzi yuko pale anasema uchaguzi unafanyika leo saa 8. Tunamwambia uchaguzi sisi hauwezi kufanyika hapa kanda. Sisi tunahitaji uchaguzi ufanyike ndani ya kata. Tuna wazee, tuna watu wasiojiweza, wanaotakiwa kufanya kazi ya chama, wanaotakiwa kuchagua viongozi wao. Hivi vitu tumepinga sisi pale. Katika kupinga hivyo vitu tumepinga huo uchaguzi usifanyike pale, na yeye mwenyewe Sinamanzi tumemkataa. Tumemkataa kwa maana sisi hatutoshi, kwa namna ya kwamba tunaposema hatutoshi asimamii haki. Na sehemu nyingi tu watu wanalalamika, Karobe ameenda kuharibu uchaguzi, Sinde ameharibu uchaguzi. Hivyo vitu yani tumechoka. Sinde wanatuambia kabisa watu ambao wakata wanauliza mbona sisi hamjatushirikisha? Anasema hivi, treni ikishaondoka hairudi nyuma. Hicho kitu kinatushangaza. Kwa nini yeye amekuwa ni sababu ya mgogoro Mbeya? Kwa nini Sinamanzi amekuwa ni sababu ya mgogoro Mbeya? Hicho kitu hatumtambui sisi. Tunaomba taifa, hii sauti tunapaza kama wanawake, atuletee msimamizi mwingine wa uchaguzi. Tumechoka naye ili tufanye naye uchaguzi ndani ya kata, sio tena kufanyia kanda.
Kwa majina naitwa Andrew John Mwambeje. Mimi ni mwanachama wa Chadema ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Niko hapa ofisi za kanda ya Nyasa zilizopo katikati ya jiji la Mbeya, Kadege. Niko hapa kwa mwaliko maalum kutoka kata ya Rwanda, wakinialika kwamba nishuhudie uchaguzi wao ulioitishwa kufanyika kwenye ofisi ya kanda. Ndugu mtangazaji na mwandishi wa habari, nilichokishuhudia leo hapa, na ninaomba nikiseme kwa ujumla wake ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Utakumbuka tulipokuwa tunaletewa utaratibu wa kuanza utaratibu wa uchaguzi, walikuja viongozi wa taifa wakiita mkutano mkuu wa Mbeya mjini, walitoa maelekezo juu ya uchaguzi utakapokwenda na kumtambulisha msimamizi wa uchaguzi ndani ya jimbo la Mbeya mjini ambaye tunamtambua kama Joko kwa utaratibu wa kioperation. Wakati ule kulitolewa taratibu kwamba Joko ndio msimamizi wa uchaguzi, wataundwa mawoko, manake makamanda wa operation ya uchaguzi kwenye kata na kwenye mitaa. Kwa kwenye mitaa kuna mawoko ambao wamechaguliwa na mkutano mkuu wa kata ambao wanamsaidia Joko. Sasa kwenye leo hii uchaguzi wa Rwanda umeitishwa kihorera. Nitasema kwa ujumla, na ninaomba sauti hii wasiichukulie viongozi wa ngazi za chama, ngazi zote, kama ni kukidhalilisha chama. Badala yake anayekidhalilisha chama ni Joko Sinamanzi aliyeletwa Mbeya mjini, kwa sababu chaguzi anazoziendesha na kama viongozi wa chama ngazi zote Wamesema tumalize matatizo yetu kwa njia ya uchaguzi. Kwa ninavyoona na nilivyoshuhudia kata nyingi, hatuwezi kumaliza matatizo kwa njia ya uchaguzi huu unaoendelea hapa Mbeya mjini.
Haiwezekani.
Utaratibu wake ni kwamba Joku, viongozi wa kata ndio wataandaa uchaguzi na mazingira ya uchaguzi kwenye kata husika. Lakini matokeo yake Joku anaamua kuandaa uchaguzi yeye na kuupeleka nje ya kata husika. Amefanya hivyo leo. Lakini pia nashuhudia amekwenda kufanya uchaguzi wa kificho kwenye kata hii hii mara mbili zote, akiwa nakaa na kundi fulani. Lakini pia amefanya uchaguzi kata ya Karobe kinyume cha utaratibu, akishirikiana na kundi la upande mmoja. Lakini pia amefanya hivyo Sinde, amefanya utaratibu wakati kuna pande mbili zinaandaa uchaguzi, anaacha utaratibu wa kuandaa viongozi wa chama, anasema hawatambui yeye. Sasa sijajua kwamba Joku atoke Dar es Salaam makao makuu kwa kumheshimu kwamba akafanya kazi ya kusimamia uchaguzi na kuaminiwa, lakini matokeo yake sisi wanachama wa jimbo la Mbeya mjini tumepoteza imani ya huyo Joku kwa matendo anayoyafanya. Amekuwa akipewa rushwa, amepewa rushwa na maelekezo ya uchaguzi walisema kwamba Joku asitoshe kwenye mfuko wowote, asitoshe kwenye mfuko wa mtu yoyote, lakini Joku ametosha kwenye mfuko, tena ametosha sana. Amefanya utaratibu mbaya, anavuruga jimbo la Mbeya mjini, anavuruga kata kwa kuondoa. Kwanza anafanya kitendo kimoja kibaya sana mpaka hivi tunaposema, tena kwa kisingizio cha kupokea maelekezo kutoka taifa. Anasema wanachama, baadhi ya wanachama ndani ya kata fulani hawatagombea ndani ya uchaguzi, na ni kweli ametekeleza. Ametekeleza Karobe, amewaondoa baadhi ya wagombea waliotia nia, amewazuia wasigombee. Amefanya hivyo Isyesye, amewazuia watu wasigombee. Amefanya hivyo Nzovwe, amezuia watu wasigombee. Amefanya hivyo Sinde, amezuia watu wasigombee. Amefanya hivyo na ameendelea kutamka haya na kwamba kwenye kata ya Rwanda hawatagombea watu fulani kwenye uchaguzi unaoendelea. Lakini pia kwenye uchaguzi wa jimbo ambao yeye ameutangaza eti ufanyike tarehe 31, anasema baadhi ya watu hawatagombea. Kisa nini? Kwa sababu wamepaza sauti na kutuma sauti zao kwenye magrupu ya chama ili kutoa kero, kulalamika, ili viongozi wasikie kinachoendelea hapa. Kwa huyu Joku hafai,
Ndio.
hafai, hatoshi.
Hatuna imani naye.
Aondoke, aondoke.
Tumepoteza imani kwa sababu ya vitendo anavyovifanya ndani ya jimbo la Mbeya mjini. Amekuwa ni mtu ambaye ni mula rushwa, anatembea na wagombea waliotiania kwenye wilaya, waliotiania kwenye kata na hata kata ya Karobe kama ambao wamelalamika. Kwa ndugu mtangazaji na viongozi wa chama, popote mnapotusikia, tupo na chombo hiki tukiwa tunahojiwa, naomba msikie sauti hii, kwa sababu huu uchaguzi anaotangaza tarehe 31, yani kesho kutwa Jumatano, wa jimbo la Mbeya mjini, mpaka tunaposema kuna kata 14 kama sijakosea 15 hazijazidi zilizofanya uchaguzi wa kata, kati ya kata 36. Ni kwa utaratibu gani utafanya uchaguzi tarehe 31? Na ameleta taharuki kwenye jimbo kwa sababu kuna kata anazitenga kwamba pamoja na hayo, iwe mvua iwe jua, uchaguzi utafanyika tarehe 31 pasipo kata zote kukamilisha uchaguzi. Tunaomba na tunawaomba viongozi, huyu Joku amepoteza mwelekeo. Huyu Joku amekuwa ni mtu ambaye anataka kukabidhi chama kwa CCM. Sisi hatuwezi kukubali, ni wanachadema, tunakitunza chama hiki, tunakijenga chama hiki, tunahitaji taifa watubadilishie, huyu hastahili. Na naomba nitumie nafasi hii, mimi naongea ni miongoni mwa ambaye ninakusudia kutia nia kuchukua fomu ya kugombea ngazi ya wilaya. Amenitangaza kwamba sitachukua fomu na sitagombea, na watahakikisha hivyo wote ambao wanasimamia haki, wanapigana chama hawagombei.
Wanaogopa uwezo wako wa kisiasa hao.
Naomba hivi kwamba mimi nachukua fomu kwa sababu sina chochote, sina lawama yoyote, sina tuma yoyote, wala sijarekodiwa wala sijaandikiwa barua ya kuzuiwa kuchaguliwa au kuchagua. Kwa kitendo cha kuwazuia watu wasigombee ni kuondolea haki yao ya kikatiba ya wanachama wao, kwa sababu moja wapo ya haki ya mwanachama ni kuchagua na kuchaguliwa. Hivyo Senamanzi anavuruga chama Mbeya mjini. Huyu Job Anatakiwa aondolewe. Hatoshi tu kwa kata ya Ruanda kusimamia uchaguzi, hatoshi pia kusimamia uchaguzi wa jimbo la Mbeya mjini ambao kimsingi na kihalisia hauwezekani kufanyika tarehe 31 kwa sababu kata nyingi hazijafanya uchaguzi. Hakuna kata ambayo sisi tunaipuza, zote ni kata za Chadema. Kwenye kata zote 36 kuna chama, kwa zote zinatakiwa zishirikishwe zifanye uchaguzi. Asanteni sana makamanda peoples.
Makamanda peoples. Peoples. Aluta. Aluta. Hakuna kulala. Kikieleweka. For sure. Kwa majina naitwa Daniel Alfred Mwambipile maarufu kama XB. Ni katibu wa Chadema kata ya Ruanda, ndiyo pia ambaye nilikuwa mgombea wa udiwani mwaka 2020 ambaye nilishinda kwa kishindo, sikutangazwa na nikaambuliwa kutekwa na kutupwa porini. Leo kilichotufikisha hapa, nataka kuelezea vurugu kubwa iliyotokea katika ofisi ya Chadema kanda ya Nyasa. Na vurugu hii imetokea leo ambayo ni siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Tatizo kubwa ambalo limetupelekea kufika hapa ni huyu msimamizi wa uchaguzi ambaye anatambuliwa kwa majina ya Sinamanzi, ambaye kwa jina lingine anatambulishwa kwa sababu uchaguzi uko katika mfumo wa kioperation, anaitwa Jok. Tafsiri yake ni Jimbo Operation Commander. Sasa amekuwa akifanya uchaguzi wa kificho, amekuwa mbaguzi, amekuwa ni msimamizi ambaye sio shirikishi. Kilichotuleta hapa mpaka vurugu kubwa imetokea katika ofisi za kanda ya Nyasa ni kwamba kitaratibu za uchaguzi ambao unatakiwa uandaliwe ni kwamba sisi kama uongozi wa kata, na mimi ndo katibu, kama tendaji ya kata ya Ruanda Chadema ndiyo yenye mamlaka ya kuandaa taratibu zote za kiuchaguzi. Lakini nikiongea kwamba ni matatizo gani yalipoanzia, mnamo tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023 tulikuwa na zoezi la usajili, la uzinduzi wa usajili kwenye kata yetu ya Ruanda, tukiandaa ukumbi mkubwa. Lakini cha kushangaza, huyu Sinamanzi ambaye ni Joku, msimamizi wa uchaguzi, alikuja na baadhi ya watu ambao walitambuliwa kwamba kuna alikuwepo William Mwansasu, alafu alikuwepo Emiliana Sanga, alikuwepo Zainabu Mwanyonga. Hawa kimsingi ni wanachama wao hauna uzalendo na una mashaka wanachama wao, na hawajashiriki na kata ya Ruanda kwamba wao walikuwa utambui uongozi, walikuwa washiriki wa shughuli zote za kata ya Ruanda kwenye uchaguzi, lakini Sinamanzi alikuja nao. Lakini kwa mazingira yale tuliona kuna upendeleo na vitu vilivyojificha nyuma. Hao watu waliowaleta Sinamanzi kiutaratibu kwenye kata ya Ruanda, kata zote utaratibu kwamba Mawoku anateuliwa na mkutano mkuu wa kata ya Ruanda. Mawoku tafsiri wake ni Ward Operation Commander. Hawa majukumu yao ni kusimamia chaguzi za matawi na usajili. Sasa sisi tulichaguliwa watu wawili, alichaguliwa Christopher Nchapi na nikachaguliwa mimi Daniel Alfred Mampile kwa mkutano mkuu wenye akili wa watu 127 siku hiyo ya mwezi uliopita. Siku ya tarehe 20 mwezi wa 10, basi hapo wakati Sinamanzi ameingia alileta hao akina yule Mwansasu, na baadaye kilichotokea, kumbe kulikuwa kuna mazungumzo, Sinamanzi alikuwa anajua kinachoendelea. Kumbe alipokuja yule Mwansasu na Judith Mampiki walikuwa wameleta polisi tayari, huku wakifungua mashtaka na hesabu zao wakinitaka mimi sasa waniweke ndani nikae kwa muda fulani ambao nisishiriki shughuli za kusimamia nini, kusimamia uchaguzi wa matawi, na baada yake wamweke Mwansasu. Kitendo kilichotupa picha, Sinamanzi akiwa na mwenyekiti wa wilaya Furaha Pesi Mapunda aitamka mbele pale, nyinyi mawoku, mimi leo nateua mawoku wengine au mlioteua nyinyi na mkutano mkuu, mimi lazima leo nifanye utaratibu wangu. Tukasema huwezi kufanya utaratibu wakati tumeshateua na majina yashaenda ngazi ya wilaya. Pale pale akasema basi namtoa woku mmoja ambaye ni Christopher Nchapi kinyume na utaratibu. Baadaye akasema namuingiza Mwansasu. Yani watu hao walikuja nao. Ndio maana tunasema huu ni mtu wa upendeleo, ni watu ambao walikuja nao kwa mfukoni. Yani anatengua maamuzi yaliyofanyika na mkutano mkuu zaidi ya watu 130 waliochagua. Hii ndio wasimamizi wa uchaguzi wa kwenye matawi. Na kimsingi hawa watu wanaotakiwa kusimamiwa ni watu ambao wana uaminifu na wana uzalendo kwenye kata yao. Hawezi kuwaletea mtu ambaye kwenye kata hajawahi shiriki karibuni miaka mitatu. Umeona? Basi akamtengua Christopher Nchapi, akaniweka mimi, akaniacha mimi, na badala yake akamuingiza yule Mwansasu. Lakini kwa hesabu ya kwamba kwa sababu wameshafungua kesi na siku hiyo hiyo Wanaleta polisi wakitegemea mimi nitakamatwa, nitakuwa ndani na pengine nikikaa muda mrefu ndani, ili sasa Mwansasu aende kuimiliki kata na kuivuruga na ule timu yao ya kwa ujumla. Sasa Kibaraka wa CCM ndio.
Kibaraka wa CCM.
Baada ya kugundua hilo swala, pale pale ndani ya dakika 4 baada ya kumtengua yule woku msimamizi wa uchaguzi wa matawi mwingine akaniacha mimi, polisi wakawa wamekuja zaidi ya polisi 7 na walikuja na magari mawili, walikuja kwenye mle ndani. Walivyoingia mle ndani wale polisi 6 wa kwanza na wengine walikuwa nje, waliingiza taharuki, ikabidi watu kupambana, wakasema sisi ni polisi, wakajitambulisha pale. Lakini mimi nilikataa, nikasema kwamba lazima mnionyeshe vitambulisho vya polisi kama sheria inavyotaka. Lakini pia nikasema hivi, naomba summons inaoeleza kosa langu na sheria niliyoivunja, then twende mahakamani. Hivyo vitu polisi hawakuwa navyo. Kwa umati uliopokuwa hapo ndani kwenye mkutano mkuu ule ukawa umeinuka na Chadema, akasema hamwezi mkaondoka na katibu wetu wa kata ya Ruanda, na sisi tunajua hizo ni njama. Baada pale watu kuhamaki, ikabidi mwenyekiti wa wilaya akatoka nje ndo akazungumza na wale polisi. Kwa hiyo polisi wale waliondoka. Lakini wale polisi wakaondoka bure, wakasema walioshtaki ni John David Mwambigija, William Mwansasu ambaye sasa alikuwa mwenye kikao, na Sinamanza akamteua kwa Joku. Akamteua kuwa woku, yani msimamizi wa uchaguzi wa matawi. Ndio ujue kwamba kuna mchezo ulikuwa unachezeka siku hiyo. Basi wale polisi wakaondoka. Siku iliyofuatia ya tatu ya nne, mimi nikaa nimeripoti pale polisi. Kuripoti polisi, ukweli wakafanikiwa kuniweka ndani. Wakaniweka ndani na mimi nilikataa kutoa maelezo, nikasema maelezo yangu nitaenda kuyatoa mahakamani. Haikuishia hapo. Huyu Joku baada huyu Joku Sinamanzi bado akiwa mle ndani watu wamehamaki, akasema hapana, au sio polisi, au ni polisi CCM. Huyo Sinamanzi anayosema polisi CCM, kwa sababu polisi hawezi wakataja majina walio mshtaki. Nikaambia hapana, sheria inaruhusu kutaja watu waliomshtaki mtu, lazima ajue. Baada ya hapo alivyohamaki wale polisi wakawa wazi, wakatamka yale majina ya watu, ndio pale akapata aibu huyu msimamizi wa uchaguzi ambaye ni Sinamanzi. Siku zilizofuatia haikutosha hapo, akatangaza wazi kwamba mimi kata ya Ruanda, kwa hayo mnachokiendelea mimi sitashiriki na nyinyi kufanya nini, sitawapa taarifa. Kwa hiyo mwisho wa siku, kwanza mimi mwenyewe kama katibu na ni woku wa kata, aliniblock namba zangu nikipiga mara nyingi zilikuwa hazingii, mara nyingi ilikuwa busy. Hakuishia hapo, akaandaa uchaguzi ndani ya kata ya Ruanda pasipo kushirikisha sisi wajumbe ambao ni mawoku, pasipo kushirikisha kamati tendaji ya kata ya Ruanda ambao ndio ina mamlaka ya kuandaa uchaguzi, lakini hakutushirikisha, na badala yake akawa anatumia kikundi kidogo cha kina William Mwansasu.
Kibaraka wa CCM.
Imekwenda mwisho wa siku tarehe 19 tukasikia umeandaliwa uchaguzi ndani ya kata yetu. Huo uchaguzi sisi viongozi kama tendaji yote ambayo ndio inaandaa uchaguzi na ambayo inaratibu fomu za wagombea haina taarifa. Tumefuata pale tarehe 19 tukatoka kundi lote kwenda kufika pale tukakuta kweli uchaguzi umeandaliwa kinyume na utaratibu, kama tendaji ya kata haijui. Baada ya hapo wale watu wakawa wamekimbia. Mara ya pili wakaandaa tena uchaguzi tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambao huo uchaguzi pia haukushirikishwa kata ya Ruanda kama tendaji, hatujui. Wakaenda pale kwenye ile, wakaenda huo uchaguzi akawa ameandaa bwana mmoja anaitwa Wile Mwansasu na kikundi chake cha watu wadogo, na huo uchaguzi aliuandalia kwenye ofisi ya CCM mtaa wa Mkombozi, na bendera ipo pale ya CCM. Yani uchaguzi wa Chadema ameenda kuandaa pale. Na wakati siku hiyo tarehe 21 tulikuwa na majonzi makubwa. Makamu mwenyekiti wa baraza wazee kata ya Ruanda alifiwa na mtoto wake wa kwanza ambaye alianguka tu ghafla hicho kifo, na siku hiyo akawa anafanya pale uchaguzi. Baadaye watu kupeleleza wanachama wanasema mbona kuna uchaguzi unafanyika huku ambao sio wanachama tujui. Wanachama wakatupigia si viongozi, jamani, mbona tunasikia kuna uchaguzi unafanyika na wakati huo umetomea kuna msiba? Nikasema huo uchaguzi ni batili kwa sababu hatufahamu huku na huku. Ikabidi sasa tukamtaarifu yule mzee ambaye ni makamu mwenyekiti wa baraza wazee anaitwa Ambindule Mwantondo. Tukamtaarifu, bwana, kuna jambo linafanyika huku, wale watu ambao walikuja hapa kwako wameisha uchaguzi kinyume na utaratibu. Mzee Mwantondo kwa uchungu na akipenda kichama akasema, nyinyi makamanda, katibu XB Daniel Mwamipile pamoja na mwenyekiti Christopher Nchapi, nyinyi hamwezi mkamfufua mtoto wangu kwa sababu amekufa. Nendeni mkaendelea na mapambano, mkahakikisha huo uchaguzi wa haramu haufanyiki. Tukatoka kundi zima kutoka pale msibani tukakwenda pale tukamkuta kweli yule Mwansasu. Yule Mwansasu na kikundi kidogo Pale kwenye ile ofisi ni ofisi ya CCM ina bendera. Tulipofika pale tukakuta pale kweli umeandaa uchaguzi. Tukamhoji, wewe unaandaa uchaguzi kama nani? Ah, sija nini hakutaka kusema. Tukasema wewe una mamlaka kuandaa uchaguzi kwenye kata ya Ruanda, kwa sababu wewe una wadhifa wote na wewe sio mjumbe wa kamati tendaji. Kwa hiyo uchaguzi batili unatakiwa uache. Immediately zikaja gari mbili za polisi. Gari moja ilikuwa imeingia mtaa nyuma kwa Jombi, mtaa Mkombozi. Gari nyingine ndio ikaja pale kwenye location. Polisi pale wakashuka. Wakasema hivi, bwana Mwambigija yuko wapi hapa? Wakasema Mwambigija hayupo. Lakini kwa ishara tosha ilikuwa kwamba kumbe ile simu ilipigwa na Mwambigija kwamba ndio alete pale polisi. Polisi bahati nzuri kuona ile hamaki na taharuki iliyopo kuwepo pale, ikabidi waeleze ukweli, hey, shida ni nini? Wakamhoji wale, kwa nini unaandaa uchaguzi? Wakasema sija nini, akashindwa kujieleza wewe yule Mwansasu. Baadaye akahojiwa mwenyekiti, akasema mimi ndio mwenyekiti wa kata na kamati tendaji ndio ina mamlaka kuandaa uchaguzi, lakini hatuna taarifa. Baada ya hapo polisi wakatoa ushauri kwa mambo mawili kwamba tunahitaji mwenyekiti wa kata ya Ruanda na tunahitaji mwenyekiti wa Chadema wilaya waje pale polisi, then tuzungumze na tutambue wenye mamlaka kuandaa uchaguzi na huu uchaguzi usifanyike hapa. Sinamanzi alikuja akatokea baadaye kwa kupigwa simu. Nafikiri alipigwa simu baada siku hiyo ya uchaguzi alama ulioandaa na polisi baada ya kuondoka, si wanachama tukabaki pale na viongozi. Sinamanzi akaja pale akaa na amuru sasa wakina Mwansasu waende wakafanya uchaguzi. Wanachama wakahamaki na kutaka kumvamia kwa sababu wakaona yeye ni sehemu ya kuleta machafuko. Baada ya kutaka kumvamia ndo akailisha akaondoka. Cha kushangaza leo tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2024 akaandaa tena uchaguzi kwenye ofisi za kanda ya Nyasa ambako ni kinyume na utaratibu. Yeye tuliyopinga kule ndo ameleta hapa. Na alipojiandaa uchaguzi, kumbe alikuwa ameandaa uchaguzi kimkakati. Tumeona pale vijana wa CCM wako mle ndani. Tumeona pale anaita hamasa, yani walinzi wawepo pale ili waweze kutudhibiti sisi, waweze kukamilisha mchezo wao haramu wa kupachika viongozi hawa wakina Mwansasu. Wakati kule kumbe ilikuwa sio uchaguzi, maana tuliwakuta ni watu 8 kwenye uchaguzi ule waliokuwa wameandaa kule walikuwa watu 8. Kwa hiyo utaratibu wao, yani Sinamanzi anakaa na kikundi anapachika viongozi. Na ndio mchezo uliofanyika kwenye kata zote za wilaya Mbeya mjini za Chadema. Lakini kwa sababu kata ya Ruanda ambayo ina msimamo ulionyooka, wanaisimamia katiba ya Chadema na falsafa ya Chadema ya People's Power. People's Power leo tukaionyesha kwa maana ya kwamba kudhibiti wale vijana haramu walikuwa wameandaliwa na Sinamanzi ili kutekeleza mipango yao ya rushwa. Rushwa hatuwezi tukasema ya moja kwa moja ya fedha, lakini mazingira ambayo yameonekana, kwa sababu hata Karobe mwenyekiti, mgombea mwenyekiti wa Karobe ndio alikuwa anatembea na huyo msimamizi wa uchaguzi. Wameenda kula kwa chakula kwenye hoteli ya Limo, kwenye mgahawa wa Limo, wamerudi pale wakamtoa kamanda mmoja anaitwa Fadhili, wakamtoa. Vivyo hivyo na kata ya Ruanda inataka kufanya hivyo. Kwa hiyo vurugu hii, mwandishi wa habari, iliyotokea leo ni kwa sababu huyu msimamizi wa uchaguzi anakwenda kinyume na katiba, amekuwa mvurugaji, anataka yeye kujimilikisha hiki chama kwa sababu hiki chama kinakwenda kwa mfumo wa taasisi. Kama anashindwa kuitambua kata ya Ruanda na uongozi wake uliochaguliwa kikatiba mwaka 2019 na yeye akaukataa, anafanya uchaguzi na wahuni wachache. Sisi kata ya Ruanda kwa msimamo mmoja tumemkataa hadharani mbele ya mwenyekiti wa wilaya Mbeya mjini ambaye ni Furaha Pesi Mapunda, ni kaimu. Tumemkataa mbele ya mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa ambaye ni Hugo Kimario. Tumemkataa mbele ya kamati zote za wajumbe wa kanda. Hatujaweka kificho kwa sababu ana mianya ya upendeleo, ana mianya ya rushwa, ana mianya ya kutaka kukibomoa hiki chama. Kwa sisi kama Chadema kata ya Ruanda tumekataa, tumemkataa na yeye amekiri hadharani kwamba okay, kama mmemkataa tafute mtu mwingine. Sisi tunapaza hii sauti kwa Chadema taifa ni kwamba tumekuwa wazalendo sana kwenye kichama, tumeletewa polisi mara mbili zote, na katiba yetu ya chama ukienda kwenye miongozo ile ya madiwani na wabunge inasema hivi: migogoro yote ndani ya chama, mtu yote atakayetuletea polisi na kupeleka masuala ya chama mahakamani, adhabu yake ni kuondolewa wanachama. Sasa hao watu hawajachukuliwa hatua, na hawa rabii leo vijana wa hamasa wamedhibiti vijana wa CCM watano kwenye ofisi ya kanda. Hao walileta kwa mpango mkakati ambao uliletwa na Mwansasu ili sasa kuvuruga uchaguzi. Na ndio maana mwandishi wa habari leo umeona ni vurugu kubwa iliyotokea, na sisi tukasema tuweze tukabaki nalo hili jambo kwa sababu limekuwa sio la kificho. Na hata huo uchaguzi waliosema tarehe 31 ni uchaguzi wa kihuni ambao umefanyika kinyume na utaratibu. Ndio hivyo wanavyofanya, wanakwenda wanaitisha uchaguzi kwenye kijumba cha mtu, wanapanga majina, wanaondoka. Kwa hiyo Tunautaka uongozi wa Chadema Taifa kwamba Chadema Mbeya mjini inavurugwa na msimamizi baada ya kuwekwa mfukoni na makundi ya watu ambao wamejigeuza wafadhili wa chama wanamhudumia, na mmoja ametamka wazi kama John David Mwambigija amesema wazi kwamba wakina XB na wengine wote wasitegemee kama watashinda, mimi lazima nitoboe, kwa sababu haiwezekani mimi Sinamanzi ninamlisha, ninamweka hotelini, nampa chakula, alafu wao wakina XB wamekaa wanategesha migongo kama makambale ya Kenya, mimi mwaka huu lazima nitoboe. Kwa hiyo sisi tumeongea wazi, Mwambigija amekivuruga hiki chama muda mwingi, na sasa hivi na hii staili ndio ile anayokuwa anaingilia sasa, hajachukuliwa hatua. Kwenye mambo yote ya chama yaliyotokea ndani ya chama, kufoji mali za chama, kutumika na CCM kwa kuchukua madiwani kuwapeleka Dodoma, na tulikaa kwenye mkutano mkuu mwaka 2020 wakati wa madiwani amekwenda, alikiri kwenye mkutano mkuu, tulimhoji na alikiri, hatua yote ya kuchukuliwa. Ameenda kwenye vyombo vya habari, ametukana viongozi wa kitaifa, ametukana wanachama, hatua ya kuchukuliwa. Sisi tunasema Mbeya, kama wameshindwa kumfutia wanachama John David Mwambigija kwa maovu yote aliyoyafanya na kufuja mali za chama, basi sisi tunasema hivi, hatumtambui John David Mwambigija na tunautaka uongozi wa taifa. John David Mwambigija amekosa uhalali wa kuwa mwanachama wa Chadema na afutiwe wanachama immediately. Wasichanganye na mtu ambaye, kwa sababu wametuambia kwamba mkamalizana kwenye kula, unamalizana kwenye kula na muovu. Haya, sasa hivi anakwenda kwenye kata ya Sinde, ameenda kupachika kundi lake. Sinamanzi ameshashikwa mkono tayari. Kushikwa mkono ni lugha ya picha, nafikiri mnajua. Ameenda kufanya uchaguzi, amepanga safu ya Mwambigija yote, wamekwenda kata zote, wanapachika watu. Ni demokrasia tunayosema hii? Ni uchaguzi wa huru na haki. Huyu Sinamanzi ni nani kwenye kichama? Anapata wapi uhalali na ujasiri wa kuitisha uchaguzi mara nne kwenye kata ya Ruanda kwa kificho? Sisi tunasema hivi, tunaamini katika people's power. Kama katiba ya Chadema inavunjwa, people's power haiwezi kuvunjwa. People's power haiwezi kufanya nini? Haikuvunjwa. People's power ni mamlaka ya umma. Tunaweka mtu, tunamtoa mtu kwa nguvu yoyote ile. Na hatusemi kwamba kwa bahati mbaya, tunaomba ujumbe ufike. We are powerful beyond measure. We can go forward further pasipo mtu kutuzuia. Vurugu iliyoleta hii tumeonyesha kwamba tunaweza kuwadhibiti, ni nguvu ya umma. Pamoja na kukodi vijana wa CCM ili watudhibiti, tumewatoa, tumewadhibiti. Ndio hiyo tunasema nguvu ya umma. Kwa hiyo naomba waandishi wa habari mtusifikishie habari. Najua Mheshimiwa Katibu mpendwa ambaye ni JJ Mnyika, mheshimiwa, hii taarifa ameipata, lakini pia tulimpigia simu kwa sababu pia kuna wagombea dhaifu ambao wamewaandaa wao. Walivyoona wagombea wao ni dhaifu, sasa wakaanza kuwasoti watu majina wale wenye nguvu ndani ya Chadema, ndani ya Chadema jimbo la Mbeya mjini. Wakaanza kumsoti Mwambeje baada ya kuona wagombea wao ni dhaifu, ni uyoga, hawezi kupambana naye. Wakaanza kumsoti Margaret Mwaigomole baada ya kuona huyu mgombea ni powerful beyond measure, hawezi kumkabili, wakasema tutamuondoa. Sasa baada ya kuona hawezi kupambana na XB, wakawa wanasema oh, XB agombei, kuna tamko taifa. Mimi sikusubiri, nilimpigia katibu mkuu John Mnyika, ananifahamu mzuri. Niliposema tu XB akasema kamanda, nakukumbuka kwenye operation Tawi, operation Sangara. Nikasema ndio kamanda. Nilitoa malalamiko kwa ujumla, akasikia. Nikasema hawa watu wanasema kuna maagizo toka taifa. Katibu Mnyika ni katibu smart sana. Alinieleza katika mfumo wa kikatiba, akaelezea vizuri kwamba yeye ni mtendaji mkuu na isitumike propaganda ya kuchambua viongozi wa kuchafua viongozi wa kitaifa. Hao ni maelezo ya nani? Ya katibu mkuu Mnyika. Akasema isitumike propaganda kuchafua viongozi wa kitaifa kwa sababu hakuna maagizo yoyote ya kutoka taifa kusema fulani asigombee. Sisi viongozi wa taifa tunawajua wagombea mnaogombea huko kwenye makata, tunawajua viongozi mnaogombea kwenye wilaya. Kwa hiyo hicho mnachokisema, hoja zenu ziwekeni vizuri, na watu wanaowatumu waandike barua kwa maandishi, na hakuna utaratibu huo wa kutoana kwa mfumo wa kiholela holela. Kwa hiyo nilimshukuru Katibu Mnyika, aliongea kisomi, aliongea kama mtendaji mkuu na akatupa ufafanuzi, na hiyo ndio ilitupa ujasiri sasa wa kufanya sasa tutumie people's power. Kama tunaweza kuwadhibiti CCM kwenye uchaguzi, sembuse nyinyi, tunaweza kuwadhibiti. Mimi nilivunjwa miguu, nilitekwa na magari 7 na plate number. Kama ningekubali kuwa diwani wa mchongo Mbeya nzima hii, Diwani pekee ningekuwa ni mimi XB. Kwa sababu baada ya kuona zile kura nilizidhibiti na vijana walidhibiti, lakini waliniambia sasa, wewe XB umeshinda, tunakutangaza hapa, ila sasa utuachie kura za rais za na mbunge. Mimi nilikataa kuuza utu wangu, mimi nilikataa kuuza mamlaka ya wananchi wangu, nilikomaa na ndio maana niliambulia kipigo na kwenda kutupwa kule kwa kutekwa. Sasa hatuwezi kuiachia Chadema iharibike mikononi mwetu. Kuna watu wengi wamekufa ndani ya Chadema, hata wazazi wao leo hatujui kama wanakula mboga za bamia au mgagani. Kuna watu wengi wamechangia kichadema wamekufa, pamoja na mwenyewe Alphonse Mawazo alikatwakatwa kule na mashoka, mtoto wake leo hatujui kama anakula mboga ya bamia au mgagani. Leo hii hatuwezi kuruhusu watu wachache wanakuja kuchafua chama hiki. Na pengine pia kuna Red Brigade ambao waliandaliwa wanajiita Hamasa wakiongozwa na Jamali. Tulijua mpango wao, akipigiwa simu na Mwambigija, lengo letu kuja kuharibu chama chetu. Hatutaruhusu. Kama tumeweza kuwadhibiti leo, niwaambie kwamba Aluta tarehe 31 hakuna uchaguzi huo, ni uchaguzi batili. Tunataka sasa mfumo taifa watoe maelekezo mazuri ambayo tutapata wagombea smart, majasiri, wenye uwezo wa kuleta ushindani kwa CCM ili tuwe tuna uhakika wa kuchukua dola, kwa sababu malengo yetu sisi sio kuchukua udiwani, malengo yetu sisi sio kuchukua ubunge. Hatuhitaji ubunge, tunahitaji kuchukua dola tukabadilishe mfumo wote wa kiserikali. Kwa hiyo makamanda, sisi tuko hapa kupaza sauti na kutaka uchafu wote uliofanyika ndani ya miezi miwili uondolewe. Peoples! Power! Peoples! Power! Peoples! Power! Aluta! Aluta! Hakuna kulala. Kikieleweka tutasafisha wana CCM walioko ndani ya Chadema na tutawafuata wana CCM wako nje ya Chadema. Asanteni sana.
Kata ya Ruanda tumefanya majaribio kadhaa ya kufanya uchaguzi, lakini kuna changamoto pale ambazo zimepelekea tusiweze kufanikiwa, na jaribio la mwisho kabisa la kufanya uchaguzi lilikuwa jana, na lenyewe pia halikufanikiwa na tulilazimika kuahirisha huo uchaguzi wa kata ya Ruanda.
Mwenyekiti, baadhi ya wanachama wa chama chako wanaeleza kuna mianya ya rushwa kwenye uchaguzi wa kata ya Ruanda, ndio maana unatokea huo mkwamo. Jambo hilo lina ukweli kiasi gani?
Swala la rushwa sina uthibitisho nalo na siwezi kulizungumzia kwa sababu ni swala ambalo kama lipo basi kuna vyombo ambavyo vinaweza vikahusika na kulitolea maamuzi, nikimaanisha kwamba kuna chombo cha TAKUKURU na kama kuna watu ambao wana ushahidi wa rushwa, hiyo ni kosa kabisa la kijinai kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ambayo ilipaswa kupelekwa huko. Rushwa ni rushwa tu, hiyo ya uchaguzi, hiyo ya kuomba kazi, hiyo vyote hiyo pia na yenyewe ni rushwa. Kwa hiyo kwa sababu sina uthibitisho nalo kwamba nimemuona nani akimpa nani, sidhani kama nitakuwa kwenye nafasi ya kulizungumzia kwamba labda fulani amepokea rushwa au nimemuona fulani akimpa mtu fulani rushwa kwa ajili ya kumpa nafasi za kugombea katika hizi chaguzi tunazoendelea nazo.
Kama sio rushwa, ni jambo gani linakwamisha uchaguzi wa kata Ruanda, na kwa nini uchaguzi huo umekwenda kufanyika katika ofisi za kanda badala ya kata husika?
Kata ya Ruanda, labda nielezee kwa kifupi ni kwamba kwa mfumo wa uchaguzi katika chama chetu ulikuwa umebadilishwa kidogo, kwa sababu ili tuweze kufanya uchaguzi ilikuwa kwanza tusajili wanachama, alafu tuanze kufanya zoezi la uchaguzi. Sasa zoezi la kusajili wanachama lilikwenda, lakini hatukuweza kufikisha asilimia ile inayohitajika kwa ajili ya kufanya uchaguzi katika kata zetu na hatimaye jimbo. Kwa hiyo kamati kuu ya chama ilichukua hilo jukumu la kuhakikisha kwamba majimbo yanafanya usajili, na kwa kuchukua hilo jukumu ilishuka yenyewe katika kusimamia hilo zoezi la kufanya usajili na hatimaye kufanya uchaguzi katika mitaa, kata pamoja na majimbo, kwa nikizungumzia kwa hapa Mbeya mjini. Na kwa kufanya hivyo iliteua watu ambao watakuja kusimamia. Kwa hiyo ilitengeneza mfumo maalum. Nikizungumza mfumo maalum nazungumza kwamba mbali na ule mfumo wa kawaida wa chama wa uchaguzi, lakini kamati kuu ya chama ambayo ina mamlaka yote ilitengeneza mfumo maalum wa kusimamia chaguzi zetu. Kwa hiyo ilitengeneza mfumo ambao ulianza na mtu anayeitwa OC ambaye ni Operation Commander, yeye ndio mkuu kabisa wa operation hii ya usajili pamoja na uchaguzi nchi nzima, na nafasi hiyo anayo naibu katibu mkuu Mheshimiwa Ben Kigaila. Lakini pia ilishuka katika ngazi za kanda, kama unavyofahamu kwamba Chama chetu kina utaratibu wa kujiongoza kwa kanda, ambapo kila kanda ilikuwa na mtu anayeitwa ZOC, kwa maana ya Zonal Operation Commander, operation wa zono, kamanda wa operation wa zono, ambaye pia jukumu lake ni ile ile ya kusimamia usajili pamoja na uchaguzi. Lakini pia ikashuka katika ngazi ya majimbo ambapo ilituletea watu wanaoitwa majoku. Joku tafsiri yake ni Jimbo Operation Commander. Yeye ana mamlaka yote ya kusimamia masuala yote ya uchaguzi, pamoja masuala yote ya usajili pamoja na uchaguzi katika jimbo na mambo yote yanayoendana na hayo. Lakini pia katika ngazi ya kata tulikuwa na mfumo au watu wanaoitwa mawoku, kwa maana ya hao ni ward operation commander, kwa maana ya operation commander wa kata, ambao na wenyewe pia walikuwa wanashughulika na masuala ya usajili pamoja na uchaguzi katika ngazi ya mitaa inayohusika. Kwa hiyo sasa zoezi hili lilipokuwa limeanza, lilianza vizuri. Tulianza na usajili ambapo tumesajili kwa kiwango kikubwa, ambapo sasa kata zote tayari kabisa kuweza kuingia katika uchaguzi, na tulifanya hivyo katika baadhi ya kata, lakini bahati mbaya sana viongozi wangu wa kata ya Ruanda pamoja na maeneo mengine wao hawakuwa wakiridhika na baadhi ya taratibu kadhaa za kiuchaguzi. Bahati mbaya sana kwamba hawakupitia njia iliyo halali ya kuelezea changamoto zao, kwa sababu kama nilivyosema kwamba kuna mfumo maalum kwamba kama unaona kwamba Joko ana changamoto basi unakwenda kwa Zone Operation Commander ambaye ndio mkuu wa hiyo operation katika kanda nzima, unamueleza matatizo yako of course kwa njia ya barua, na yeye pia ana uwezo wa kukaa na kuona kwamba yana uzito kiasi gani. Na tayari kuna baadhi ya maeneo baada ya malalamiko kama hayo, kuna majoko ambao wameondolewa kwa sababu ya kuthibitika kwamba labda kuna changamoto katika utendaji wao katika hili zoezi. Lakini wenzetu hawakutaka kutumia hiyo njia yao ya kidemokrasia na ya kiutaratibu kabisa ambayo iliwekwa, wao wakaenda kujitokeza katika media, kwa maana ya kwamba walijirekodi, wakarusha, ilikuwa ni mwezi Desemba kwa zile tarehe kabla ya Christmas ya 23, 24 au 22 nafikiri, ndipo waliporusha zile video zao, walijirekodi wakionyesha kutoridhishwa kwao na mwenendo mzima wa uchaguzi na wakitaka kwamba huu uchaguzi upelekwe mbele. Na katika zile video walikuwa wakizungumza kwamba uchaguzi huu upelekwe mbele mpaka mwezi wa tatu, kitu ambacho pia kitakuwa ni nje ya kalenda yetu ya uchaguzi, kwa sababu tuna malengo kadhaa kama chama, ambayo labda baadaye tutayaongea, lakini ni nje kabisa ya utaratibu. Bahati mbaya pia ni kwamba katika ile video walimkusudia operation commander wetu, Jimbo Operation Commander Jok ambaye anaitwa Sina Manzi. Walikuwa naweza nikasema kwamba walitumia pia lugha ambazo hazikuwa za kiungwana, walitumia lugha zisizokuwa na staa ya kukosoa au kumwelezea mtu yule ni mama. Walitumia lugha kali ambazo na wao pia walitaka ziende huko zinakokwenda, na kweli zikafika zinakokwenda, kwa maana ya kwamba duniani, na zikawafikia pia na viongozi ambao na wenyewe pia walichukua hatua, na hatua mojawapo ikawa ni kusema kwamba wote ambao wamehusika kwenye zile video, kwa sababu walikwenda kinyume na utaratibu, basi wasipate nafasi ya kugombea au kushiriki katika hizi chaguzi.
Ndio.
Na kumbuka kwamba hao wengi walikuwa ni viongozi wa kata ya Ruanda. Kwa hiyo na walitangaza kwamba Sina Manzi, kwa lugha yetu ya kisiasa walisema kwamba hatoshi kusimamia uchaguzi katika kata yao. Kwa hiyo mawasiliano, na bahati mbaya sana waliohusika katika zile video walikuwa ni mwenyekiti pamoja na katibu wa kata ya Ruanda, ambao walikuwa na jukumu la kuandaa uchaguzi katika kata yao na kusimamia uchaguzi katika kata yao, kwa maana ya kuhakikisha kwamba watu wanasajiliwa na mitaa inafanya uchaguzi. Kwa hiyo mawasiliano automatically yakawa yamekatika kati ya huyu Jok pamoja na viongozi wa kata ya Ruanda. Yalikatika kwa sababu tayari walishatangaza public kwamba hatoshi na hawawezi kufanya kazi naye, hawawezi kumpa ushirikiano kwa sababu ambazo nimezizungumza kwamba hatoshi, kwamba labda anasimamia hili asimamii lile.
Ndio.
Kwa hiyo ilipofikia hivyo basi mawasiliano yalipokatika, Joku anayo mamlaka kamili ya kumteua mtu wa kusimamia uchaguzi katika ngazi ya mitaa.
Ndio.
Kwa hiyo walipopoteza hiyo, akamteua mtu mwingine ambaye ni Woku, akawa anawasiliana naye kwa niaba ya kata ya Ruanda kumweleza nini kinachotakiwa kufanyika au nini kiendelee kwa wakati gani. Sasa hiyo mawasiliano yalipokatika, ndipo hao watu wa kata ya Ruanda wakawa wamepoteza haki yao ya kupata mawasiliano. Ikawa ni bahati mbaya sana kwamba wiki iliyopita Jumapili yule Woku aliyeteuliwa alifanya uchaguzi, aliitisha uchaguzi katika kata ya Ruanda pale pale kwenye kata yao, kama ambavyo nimewasikia kwamba wakitaka uchaguzi ufanyikie kwenye kata yao, basi uliitishwa katika kata yao, lakini zikaibuka vurugu kubwa sana ambazo pia naambiwa nilichelewa kufika, na of course nikaambiwa kwamba walifika pia mpaka wa maaskari, ingawa hawakufanya chochote, lakini ule uchaguzi kwa ujumla ulivurugika kwenye ile kata.
Ndio.
Sasa baada ya kuvurugika na ukweli kwamba tunafanyia katika maeneo ya watu na ilishaonyesha kwamba kuna viashiria vya fujo, kwa sababu wenzetu hao walikuwa hawataki uchaguzi ufanyike kwa sababu ambazo wamezitoa, ikaonekana kwamba basi uchaguzi huu uje ufanyike tena jana siku ya Jumapili katika ofisi zetu za kanda hapa Mbeya. Na hapo pia taarifa za kiintelijensia, na ndicho kilichotokea, wakawa hawako tayari pia uchaguzi ufanyike, wakisema kwamba unatakiwa urudishwe tena ukafanyike kwenye kata yao, kata ya Ruanda, ambapo pia ulikuwa ufanyike Jumapili iliyopita, lakini ulivurugika, ulivurugwa na wao wenyewe. Kwa hiyo mpaka jana situation ikawa hivyo, ikawa hamna mtu kuingia, hamna mtu kutoka, wamelizunguka jengo la kanda, na kweli tukashindwa kufanya ule uchaguzi, na kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba tuko katika operation, nilivyoona kwamba hakuna kitu, na mimi nilikuwa nimeshajipangia nikasimamia uchaguzi katika kata ya Iyunga, nikaenda kusimamia uchaguzi katika kata ya Iyunga, na wao wakaendelea kubaki katika ofisi za kanda wakilalamikia waliokuwa wakilalamikia, lakini zaidi wakipinga uchaguzi kufanyika katika ofisi za kata ya Ruanda.
Utaratibu ndani ya chama unasemaje kuhusu kuhamisha kituo cha kupigia kura? Je, ni sawa uchaguzi wa kata kufanyika kwenye ofisi za kanda?
Nimetoka kuzungumza kwamba Zoku pamoja na Joku wana mamlaka kamili juu ya masuala ya usajili pamoja na uchaguzi katika eneo husika, na hayo mamlaka kamili ni pamoja na kusema kwamba uchaguzi utafanyika eneo gani, ambalo pia ni eneo ambalo liko linaweza kufikika na watu wote na wanaweza kuja bila shida. Kwa hiyo walipoamua kwamba waje wafanyie katika ofisi za kanda, ilikuwa ni sehemu sahihi kabisa, kama nilivyokuambia kwamba ili kuzua hizo sintofahamu. Nilikusikia pia ukizungumza kwamba hata ulipokuja na wewe pale walikusukasuka kidogo viongozi wa chama, kwa maana viongozi wa ulinzi na usalama, wakitaka kujua kwamba umefika hapa kwa sababu gani, kwa sababu tunaamini kwamba hizi bado ni chaguzi zetu za ndani ambazo pia hazipaswi kutoa taswira mbaya ya nini taswira mbaya kwa wananchi, taswira mbaya kwa watu ambao hawahusiki, kwamba mambo yetu tulikuwa tutakiwa tuyamalize sisi wenyewe bila kwenda kwenye media, na kama ni issue ya media basi kuna msemaji mkuu ambaye itakiwa azungumze, na ningezungumza juu ya taratibu zote, na labda nitapata nafasi kuzungumza pia kwamba tunategemea kufanya nini katika siku mbili zijazo.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kwamba twende katika ofisi za kanda ili tuweze kuyamaliza mambo yetu sisi wenyewe ndani ya chama chetu bila kuzua taharuki kwa watu ambao hawahusiki.
Baadhi ya wanachama ambao ni wagombea wamelalamikia kukatwa majina yao ili wasigombee nafasi kwenye kata hiyo. Kwa nini chama kimefanya hivyo?
Kuna watu ambao walikwenda kufanya presi, walikwenda kujirekodi na kutuma video zao katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho ni kosa kwa mujibu wa katiba.
Ndio. Ndio hao waliokatwa. Waliorekodi, waliokatwa ndio hao ambao walienda kujirekodi, sio?
Mtu yeyote alionekana katika ile video, nafikiri kama mwandishi labda katika chimba chimba yako umeweza kuzipata zile video, mtu yeyote ambaye alionekana kwenye zile video katika zoezi hili linaloendelea la uchaguzi wa ndani ya chama hataruhusiwa kushiriki. Kwa hiyo hao ndio ambao wamekatwa.
Nini kinafuatia baada ya hapo mwenyekiti? Maana uchaguzi ndio hivyo umevurugika zaidi ya mara moja.
Kama nilivyokuambia kwamba kata ya Ruanda imekuwa na changamoto ambazo tumezijadili kwa kirefu hapa, ni kwamba leo tena kumekucha, ni siku kwamba jana ilikuwa mpaka jioni kabisa, almost usiku, bado tulikuwa pale, hatujaweza kukaa tena na kutafakari tufanye nini kuhusiana na kata ya Ruanda. Kwa hiyo leo tutakaa tena na viongozi wenzangu kwa maana ya viongozi wa mkoa pamoja na kanda, lakini pia wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa zoezi la uchaguzi kwa maana ya Zoku pamoja na Na kamanda mkuu kabisa ambaye ni OC, Operation Commander, ambaye ni naibu katibu mkuu, na kujadiliana na swala la Ruanda. Kwa hiyo hilo swala la nini kitafuatia kuhusiana na swala la kata ya Ruanda, nafikiri nitakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya kulitolea maelezo baadaye kidogo, baada ya kukaa vikao na watu hao ambao nimekutajia.